E bana, we mambo vipi? Karibu tena katika makala yetu ya Trending Worldwide. Kumbuka hapo ndio unapata habari punde tu zinapochipuka, na leo hii kuna maajabu ambayo yalitokea jana pale nchini Kenya, ndio nataka tuzungumzie kidogo maajabu ambayo yanamhusisha msanii Willy Paul, bwana mkunaji mwenyewe, na saini wake ambaye ni Miss P. Miss P ni msanii ambaye alisainiwa label ya Saldido ama management ya Saldido, I think mwaka ukianza, na ameweza kukaa huko zaidi ya miezi 9 ama miezi 8 kama sijakosea hivi, na wamefanikiwa kutoa vibao na Willy Paul ikiwemo Fall in Love, Liar na Mashallah. Hivyo vibao vimeweza kufanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, vile vile viliweza kutrend. Ni msichana ambaye ako talented, ni msichana ambaye anajua kweli kuimba vizuri. Na kwa nini tunamzungumzia Miss P na Willy Paul? Miss P aliweza kuja wazi jana na kutoa story vile ambavyo ameingia Saldido, yale ambayo amepitia na kilichomfanya yeye kuweza kujitoa ndani ya Saldido. Miss P aliweza kueleza kwamba Willy Paul wiki ya kwanza tu wakati msichana mrembo aliingia ndani ya Saldido, Willy Paul aliweza kumforce kufanya mapenzi naye, na hakufanya mara moja, bali alifanya mara zaidi ya tatu. Da, noma sana hii. Bwana mkunaji bana, noma sana hii. Aidha, hatujaweza kupata response yote kutoka kwa Willy Paul na bado tunafuatilia hii story, tutakukeep posted sisi kama Trending Worldwide. Na vile vile kuna rafiki ya Willy Paul ambaye ni Ringtone, hatujui ata comment nini pale, but we are still waiting. Once the updates are out, kumbuka these are Trending Worldwide na tutaweza kukupostia every detail, every information in conjunction with the story. Shukran sana, ukiniita Ondari huwezi kosea. Kumbuka this Trending Worldwide na nakutakia kila la heri.